Kama wewe umekuwa ukisikiliza mikasa ya wenzako wanapoihadisia ukazani ni hadithi za kutungwa, basi kipindi atakapokutokea ndio utaamini ile kauli Waswahili waliosema, leo ni kwa yule, kesho ni kwako. Karibu sana katika simulizi na mikasa mbalimbali. Siku zote kama wewe umekuwa unapenda nyumba za kupanga, ndio wakati wako sahihi wa kufuatilia mkasa wetu wa leo mwanzo mpaka mwisho. Utakuja kujifunza kitu kilichokuwa bora kwako. Hakuna muda wa kupoteza katika maisha yako. Msikose kutusubscribe, kutulike na kushare. Tutapata alama yetu ya kengele ili mikasa yetu inawafikia popote pale mlipo. Karibuni sana. Ndugu yangu msikilizaji unayetufuatilia siku zote, kama ulikuwa na tabia kupanga kila nyumba, ningekushauri mtangulize Mungu mbele ya kuipanga. Sio kila muonekano wa nje wa nyumba ukahisi umepata nyumba ilipokuwa sahihi. Kuna zingine nyumba zimepeleka maovu na machafu. Kwa majina yangu nimekuwa nikiitwa Patrick, nimekuwa ni kijana wa miaka 32, huku nimetokea kuwa nikiishi na rafiki yangu, lakini kwa sababu rafiki yangu ametokea kumpata mchumba na kumwoa, akanambia, Patrick, inabidi wewe utafute ingine nyumba kwa sababu mke wangu nataka niishi naye ndani humo. Kwa kweli nimempa rafiki yangu hongera, afu nikamwambia asante kwa sababu yeye ndio amenihifadhi mwaka mzima nilikuwa nikiishi naye. Sasa leo nimekuwa na miaka 32 na mimi nishafika kujitafutia ili nitafute mke na mimi nioe. Nimekuwa niko nitafuta nyumba huku na kule, nikakuja kupata nyumba kwa hiyo bibi ambayo kwa kiishi na binti yake. Nilipofika nikamwambia bibi, mimi nahitaji nyumba ya kupanga. Bibi ameonyesha hiyo nyumba, lakini kipindi napoingia nimesikia mwili ukinisisimka. Kama gesi wanavyosema Waswahili, unaposikia mwili wako ukisisimuka, amini kuna jambo. Ila mimi sikutaka kujua hilo kitu kinachoendelea. Nimechukua ile nyumba na kuipenda, nikamwambia bibi, nyumba mimi nimeipenda. Akanambia basi kama umeipenda, inakuomba nikupe sharti zangu mbili, kama utaziweza utapanga ndani ya nyumba siku zako zote. Nikamwambia sawa bibi, hakuna shida. Akanambia sharti la kwanza nalo kabisa, kijana wangu, naomba unisikie kwa umakini na usije ukakosea. Nikamwambia sawa bibi. Akanambia ili nyumba nayo kukabidhi, sharti lake la kwanza sitaki ufanye mapenzi na mwanamke yoyote, na sharti la pili basi usiku narudi usiku wa saa 5 ya usiku. Kipindi niliposikia yale masharti, nimekaa nikijifikiria kweli nitayaweza, lakini kwa sababu mimi sikuwa na tabia ya wanawake na mimi ni mtu nilikuwa napenda kushinda ndani ya nyumba mapema, nikamwambia bibi, mimi nitayaweza hayo. Nikamuuliza sasa bibi, kipindi nitakapokunywa pombe hakuna madhara yote? Akanambia mjukuu wangu, fanya chochote unachokitaka, lakini hiyo sharti mbili tu na sio sikwambia usizipitishe, maana ukizifanya hizo hii nyumba hutoikaa ndani. Nikamwambia sawa bibi. Nilipomaliza kuongea na bibi, huku nimehamisha mizigo yangu nikaitia ndani ya ile nyumba, na mkumbuke kwamba huyo bibi amekuwa na binti yake ambaye ni mjukuu wake mwanamke, amekuwa kimo changu, maana na mimi nimekuwa ni kijana mtanashati, huku nimekuwa na ndevu zangu ambazo kila mwanamke akiziona anazitamani. Sasa kipindi nilipohamisha vitu vyangu ndani ya nyumba hiyo siku, nimelala kwa siku ya kwanza, nimejihisi nimefika peponi, maana ilikuwa ni nyumba ambayo sijapata kuona uzuri wake. Utakapoona muonekano wa nje, lakini kipindi nitakapoingia ndani viko tofauti sana. Nilipofika majira asubuhi, nimeamka na kuchukua maji ili nende nioge nende kazini. Nilipofungua mlango, nimemkuta binti yake yule bibi ambaye ni mjukuu wake, amekuwa amevaa kanga moja, huku nguo ya ndani yake imekuwa ikionekana ya rangi ya bluu. Nimejisikia mwili unasisimuka kipindi nilipomwangalia kwa sana, yeye pekee ameona kama anamtizama, basi nikapuuzia kwa sababu nimekumbuka ile sharti ya yule bibi ananiambia sifanye mapenzi ndani ya umo ya nyumba. Nilipomaliza kuoga nikataka kurudia ndani ya nyumba yangu, yule binti akanambia habari yako, ameamua kuvunja ukimya. Nikamwambia salama, habari yako na wewe, au jambo? Akanambia jambo. Nikamwambia binti, samahani kwa kawaida kidogo nataka nikuulize. Akanambia swali gani hilo? Nikamwambia wewe una miaka ngapi? Akamwambia mimi na miaka 32. Mimi ile ile miaka yangu. Nikasema ah, wow, na mimi na miaka 32 kama ya kwako, utazani umeniibia miaka yangu. Tumetania pale tukicheka, kisha mimi nikarudia nyumbani kwangu, nimejiandaa nikatoka, lakini mkutano ile binti ashaondoka. Nilipofika kazini hiyo siku kazi imeendeka vizuri kama kawaida. Niliporudia nyumbani sasa, nikasema cha kwanza nipitie fasi nichukue chakula alafu nirudie nyumbani, maana mimi nilikuwa ni kijana ambaye sipiki, nimekuwa nauza chakula ndani ya restaurant alafu narudia nyumbani. Nilipofika mbele ya mlango wangu, nimekuja kushtuka, yule binti ameniita. Nikamwambia ni wewe? Akaniambia ndio, umekuja mapema leo. Nikamwambia kama kawaida yangu mimi sikawii. Akafika ananiambia nini yuko ndani ya mikono yako? Nikamwambia chakula natoka kununua. Akaniambia kumbe na wewe unauza chakula? Nikamwambia ndio, maana mimi sina mpenzi wala sina mke atakayenipikia. Akaniambia basi mimi siku moja nitakupikia usikila za mdomo wangu. Nikamwambia usijali, na mimi nitafurahi sana. Nikasema mambo ndo hayo. Nikaingia ndani kwangu, nikachukua kile chakula kile nimenunua, nikakikula, nikafikira nataka kulala. Kipindi ninapolala nikakuja kujua.
Na ndoto ambayo nimekuwa nikifanya mapenzi na huyo binti wa yule bibi. Nilipofanya mapenzi, niliamka asubuhi na kutana shuka imechafuka. Nilijiandaa ili nitoke nje nende nifue, kisha nikamwambia mtu wangu alale. Naposema mtu wangu wazima mnanielewa. Alipolala nimetoka nje nikaenda kufua ile shuka. Kipindi niko nafua shuka, maana huyu binti amekuwa ni msichana ambaye anajiachia kwa mavazi, mpaka mimi pekee nikasema hii ni jaribu ama ndio kisha anavyovaa, ila nikasema acha nipuuzie, potelea mbali, kinachokuwa kiwe, akileta uroja na ukula. Nikasema hapa hakuna shida. Nilipokuwa nikifua, sa bahati mbaya yule binti akanisogelea huko karibu, akaniambia habari yako? Nikamwambia poa, nikusaidie nifue? Nikamwambia itakuwa ngumu, nakumbuka ndani ya shuka kuna mambo ambayo sipo rahisi sana kwa yeye kuyashika. Nikamwambia hapana, itakuwa vizuri mimi nikiyafua. Akasema acha nikusaidie. Nikamwambia hapana. Akaniforce kama mwanamke kwa maneno yake, nikakutana ananisaidia kufua. Sasa kipindi nilikuwa nafua, akakuja kuona ile mambo ambayo nimechafua ile shuka, akaambia nini hiki? Nikamwambia samahani, ndio maana nimekuwa nimekukatalia usifue kwa sababu sijaoa, sina mke. Akaniambia oh, kama hiyo ni tatizo basi siku moja nitakuja nikusaidia kuitandika shuka. Nikamwambia hakuna shida. Ndani ya moyo wangu nikasema si unaona ndio mambo hayo, mzigo ukiletewa mimi na ukanyaga. Ndio ndani ya akili yangu nikakuja kupata kumbukumbu ya kumkumbuka yule bibi. Nikamwambia yule mjukuu wake kwamba bibi yako yuko wapi? Akaniambia bibi yangu ameondoka, ameenda safarini, maana yeye ni mtu ambaye anaendaga masafari, anarudiaga nili moja kwa mwaka. Nikasema oh, hapo sasa mambo yangu yatakuwa sawa, kila kitu kitakuwa sawa, maana bibi haipo, hata niona nikifanya mapenzi. Sasa nilipomaliza sasa nimeenda kulala kwanza nipumzikishe cha mchana. Nimekuwa nikilala, nikakuwa kusikia hodi inapiga mbele ya mlango wangu, nikasema acha nishtuke. Nimejiangalia kwanza ndani ya mwili wangu, nimekuwa sina nguo yoyote, nikasema acha niivae. Kipindi nilipovaa ile nguo nikasema acha niangalie nani anapiga hodi. Nikakutana na yule binti amekuwa amevaa kanga, ameniletea chakula, akaniambia utakula? Nikamwambia hakuna shida, basi nipe nikule. Nikaingia ndani nikaenda nikakula chakula, yeye amerudia kwao. Kipindi nilipomaliza kula nikaona sina gesi nitavyompelekea masani yake, nikabidi niache ndani kwangu. Nimevaa nikatoka nikaenda kwa marafiki zangu. Nilipofika kwa marafiki zangu, mmoja wa rafiki wangu akaniambia kwamba ana sherehe kubwa sana atakayofanya kwa siku ya leo. Nikabidi sasa niinvite mimi niende. Nikamwambia acha nikavae. Nilipokwenda kuvaa nimependeza kabisa, hadi yule binti ameniona akasema kweli umependeza mwanaume mtanashati. Nimetoka nikifurahi kwa sababu amekuwa akinisifia. Nilipofika huko ndani kwa hiyo fete, tumekunywa, tumefurahi, nimekunywa pombe nyingi sana mpaka nikajisahau na kurudia nyumbani mapema. Nikakutana zile saa ambazo ule bibi amenikataza, ndio saa ambazo nimerudia kunikilewa, maana sijitambui. Nilipofika mbele pale ya mlango kwangu, nikamwona yule binti amekaa kikaa akinisubiria. Nikamwambia kwa nini sasa hujalala? Akaniambia hapana, nimekuwa nasubiria masani yangu ili akanikabidhi. Nikamwambia masani yako sawa, mjue kwamba mimi msikilizaji nimekuwa kunywa chupa, nilikuwa nishatumia pombe, nilikuwa sijitambui, nimekuwa niko hoi tabani. Nikasema basi kuja uchukue. Nilipoingia ndani nikaona amekuja, maana na yeye nimekuwa ni mtu ambaye anajivaliaga nikanga tu akishakuwa nyumbani. Alipofika ndani kwangu amechukua ile masahani. Sasa kipindi anapochukua masahani, kanga ikabidi ianguke. Nikamwona kama jinsi alivyozaliwa, na mimi sasa nimekuwa ndani ya pombe zangu kichwani, sikukawia. Nikasema hapa sasa ni embe dodo imelala mchangani. Ndio nikasema acha ni ile, haiwezi kukataa. Nilipokuwa nataka kuikula, mtoto amenisogelea kwa kanikata midomo, maana kwa mtoto mbichi mlaini sana. Mambo juzi ameonipatia naye kitanda sijawahi kuipata kwa yoyote yule ambaye anapenda kumjua. Kipindi niliposhiriki naye tendo la ndoa, huko sasa akilini mwangu mpaka kuja yale maneno ya yule bibi ananiambia kwamba usiwahi kutokea kufanya mapenzi ndani ya hii nyumba, endapo utakachokifanya kitakacho kutokea usiniulize. Nikafana kumbuka zile kumbukumbu, nikasema apotelea mbali, mbona hayupo, acha nile mzigo. Hiyo siku nimekula mzigo kwa furaha, kwa amani. Huku mtoto nilimpa kila kitu anachokitaka, hata siku nyingine akiniona anitamani. Alichokuwa akinipa yeye imekuwa ni miguno tofauti tofauti, huku akiniambia kwamba nifanye polepole naumia, na mimi ndio naendelea na mwendo kasi. Nilipomaliza shughuli zangu nikamwambia basi bibi, inabidi uende nyumbani kwanza kidogo, saa zingine bibi yako sija akakuja akatukutana humo. Aliondoka huko akifurahi, lakini japo alipoondoka nilimuona nyuma kwa pakitingizika, nikasema kweli mashallah, mtoto aliumbiwa kabisa. Nikamtamani kwa mara ya pili, nikamuita si nikampa tena. Nilipomaliza kumpa tena, bibi alifurahi akaniambia basi acha nilale humo, asubuhi nitaondoka. Tulilala naye usiku yote tukikisha tunafanya ya kwetu. Ilipofika asubuhi amejiandaa na kwenda nyumbani pale kwao. Alipofika na mimi nikatoka nikaenda nikaoga ili niende kazini. Nimechukua nikaoga nikamaliza nikaenda kazini. Niliporudia sasa kijasho ndio kilipoanzia hapo na mkasa ukaanza. Nimerudia nikakutana yule binti hayupo hiyo siku. Nikasema alienda wapi huyu? Nikasema acha nipuuzie. Niliingia ndani kwangu, lakini kipindi ninapoingia ndani kwangu nimeshangaa na kupigwa na bumbuwazi. Nilimuona yule bibi amekuwa amekaa kitandani kwangu. Nimeshangaa, nimesikia natetemeka, nikajiuliza kipi jamani, nilikuwa naota maana sijaelewa. Akaniambia kwa tufanye tena mapenzi kwa mara nyingine, unasahau kama tulifanya mapenzi mimi na wewe usiku na mchana. Nimeshangaa na kuogopa. Nikamwambia ina maana wewe ndio unafanya mapenzi pamoja? Akaniambia ndio, nimeenjoy penzi lako na ni tamu sana. Wewe Unafikiria umefanya na nani? Nikasema sio binti yako. Akaniambia hapana, binti yangu hawapendi mimi, kwa hiyo nipe kwa mara nyingine, naitaka hiyo. Naam, asanteni sana wewe msikilizaji umetufuatilia katika sehemu yetu ya kwanza ya nyumba ya kupanga. Msikose katika sehemu ya pili, itakuwa sehemu iliyokuwa bora sana kwa kujua kipi kilichotokea huyu kijana alipoingia ndani ya nyumba yake. Alishangaa kumwona yule bibi, na mkumbuke huyo bibi amekuwa shamuonya na kumwambia isitokee ukafanya mapenzi ndani ya hii nyumba, kitakachokukuta basi usinadisi. Ndio yule kijana kipindi alipofanya mapenzi na yule mwanamke amejifikia na kula nyama nzuri, la kuja kushangaa ni mzee aliyelala naye. Asanteni sana, msikose kusubscribe, kulike na kushare. Karibuni pia.